Mhashamu Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, mwadhimishaji wetu mshangwela wa miaka 50 ya ukasisi, Wahashamu maaskofu wakuu wote, wahashamu maaskofu, waheshimiwa maabate, waheshimiwa makuu wa mashirika ya kike na ya kiume ambao mko nasi leo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa ulinzi na usalama, viongozi wa taasisi mbalimbali na viongozi wa vyama vya kisiasa, waheshimiwa mapadri, mashemasi, watawa wote wa kike na wa kiume, waheshimiwa Baba Askofu na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa kimila, wapendwa na waheshimiwa wageni wetu waalikwa, ndugu zangu waamini wote, mabibi na mabwana, Jubilei Iringa, naomba nianze kwa kutambulisha rasmi mwongozo wa mfuko wa kutegemeza seminari kuu za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Wapendwa familia ya Mungu, tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya ongezeko la miito ya upadri katika kanisa la Tanzania, ni vema tukakumbuka pia wajibu wetu kama wabatizwa, wajibu wa kuwaombea, kuwalea na kuwategemeza hao wanaofuata miito hiyo mitakatifu. Kulingana na mabadiliko ya nyakati, madai ya wajibu huu yanaongezeka zaidi sasa kuliko wakati mwingine wowote. Moja ya maeneo msingi ni juu ya gharama za uendeshaji majiundo ya waseminari wetu ambao ndio mapadri wetu wa kesho. Na hivyo ili kuwezesha kujibu gharama za uendeshaji wa mfumo mzima wa malezi ya watendaji kazi wa kesho katika shamba la Bwana, sisi maaskofu wenu, maaskofu wa Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania, tunaona iko haja ya kuwa na chanzo cha ndani na cha kuaminika, na hivyo tumeazimia kuanzisha mfuko maalum wa kitaifa wa kutegemeza seminari zetu kuu zote ambao utajulikana kama Catholic Major Seminaries Sustainability Fund. Mfuko unaanzishwa hali tukiwa tumechukua tahadhari zote kutoathiri mifumo mingine iliyopo katika ngazi za kijimbo, parokia na hata jumuiya ndogo ndogo katika kuendelea kutegemeza malezi ya mapadri wa kesho. Hivyo ninapenda kutambulisha rasmi kwenu mfuko huu, kadhalika na mwongozo wake ulioandaliwa kwa umakini mkubwa na kupata baraka za mababa askofu wote kwa ajili ya kulifanikisha lengo hili jema ambalo ni kwa faida ya kanisa la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, napenda kumwalika kila mbatizwa na wote wenye mapenzi mema kuunga mkono jitihada hizi kwa njia ya majitoleo yenu ili mfuko uweze kufikia malengo yaliyoainishwa katika mwongozo wake. Hakika ni wakati sasa wa kujitegemea wenyewe. Naomba nitangulize shukurani za mababa askofu kwa ukarimu wenu, kwa kulielewa lengo hili na kuzingatia kuwa ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Kwa maneno hayo, ninaomba sasa niwaalike rasmi watendaji wetu. Kwanza Baba Askofu Joseph Mlola ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya seminari zetu kuu za Baraza la Maaskofu, lakini pia ofisi ya Kipapa ya Uinjilishaji PMS, ili kwa heshima niliyopewa niweze kuzindua rasmi mfuko huo. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi na vigelegele. Makofi, makofi hayajatosha, vigelegele. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sababu wewe ni muumini Katoliki, tunaomba uwe mlengwa wa kwanza wa kusoma mwongozo wetu huu ambao ni wazi utakusaidia kuelekeza katika kutekeleza wajibu wako. Naomba nikukabidhi.